Marekani ndiyo nchi inayoongoza kwa kuwa na uwepo wa kijeshi katika maeneo mengi zaidi duniani. Inadaiwa mpaka hivi sasa Marekani wana kambi za kijeshi zaidi ya 800 kila kona ya dunia. Na hizi ni zile zinazofahamika tu, kwani kwa miaka mingi Marekani wamekuwa wakishutumiwa kuwa na shughuli za siri za kijasusi katika maeneo mbalimbali, na kadri siku zinavyozidi kwenda tunapata kujua mambo mengi sana kuhusu kambi hizi. Sasa hivi karibuni watu wamekuwa wakiongelea uwepo wa kambi ya kijeshi katikati ya Bahari ya Hindi. Kambi hii inadaiwa kuwa na mambo ya siri ambayo White House ya Marekani imetakiwa kuyajibia. Ni watu wachache sana wanaruhusiwa kwenda na hakuna mwandishi wa habari anayeruhusiwa kufika mahali hapo. Kuna nini kinaendelea na kwa nini Marekani ameweka kambi katikati ya bahari? Lazima kuna jambo, na leo katika video hii tutapata kufahamu kwa undani kabisa. Watu wengi wamekuwa wakisifia sana vipodozi kutoka Marekani na uwezo wake wa kutibu ngozi, lakini sasa hata nchini Tanzania na Afrika Mashariki unaweza kuvipata kupitia watu hawa. Siamo Beauty Saloon and Spa ni watoaji wa huduma za ngozi, yani face and body treatment, massage, huduma zote za nywele, scrub na kusinga maharusi. Hatujaishia hapo, tunauza bidhaa zenye uwezo wa kurudisha ngozi yako katika hali nzuri bila ya madhara, na hii ni kwa wenye chunusi, madoa, sugu, kuungua na krimu kali ya ujua, michirizi, makunyanzi na matatizo yote ya ngozi. Pia tunasambaza dawa za asili zinazotibu UTI, fungus, sehemu za siri kutoa harufu mbaya, maumivu ya tumbo la hedhi, kuondoa sumu mwilini na kupunguza mafuta. Tunapatikana Buzuruga jijini Mwanza. Wasiliana nasi kwa simu namba 0717813688 au kupitia ukurasa wetu wa Instagram kwa jina la Siamo_Natural Spa. Wote mnakaribishwa. Baada ya kuwasikiliza, wacha nijitambulishe. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Kisiwa hiki kinafahamika kwa jina la Diego Garcia. Ni kama jina la mtwe, ndiyo, kwa sababu jina hili linaaminika kuwa la mtu aliyekivumbua aitwaye Diego de Mogeri wa Uhispania. Japokuwa katika nyaraka nyingine zinadai mtu wa kwanza kufika katika kisiwa hicho alikuwa ni Mreno aitwaye Pedro Mascarenhas aliyekuwa mwanadiplomasia na baharia mnamo mwaka 1512. Lakini habari za kisiwa hichi kutoka kwa Pedro hazikuvuma sana mpaka pale Bwana Diego Garcia alipofika mnamo mwaka 1544, na hapo ndipo akakipa kisiwa hiki jina lake. Wakati huo kisiwa hiki hakikuwa na watu kabisa mpaka pale kilipokuja kuwa koloni la Mfaransa mnamo mwaka 1793. Baada ya vita za Napoleon za mwaka 1800, kisiwa hiki pamoja na vingine vilivyokuwa chini ya Mfaransa vilikabidhiwa mkononi mwa Mwingereza mnamo mwaka 1814, na tukio hili lilifanyika katika makubaliano ya Paris ambayo yanafahamika kama Paris Treaty. Miaka ikaenda huku Mwingereza akilima nazi katika kisiwa hicho mpaka mwaka 1965 kilipotangazwa kuwa sehemu ya British Indian Ocean Territory, yaani mipaka ya Uingereza katika bahari ya Hindi. Hii ilimaanisha kuwa Mwingereza sasa ndio mmiliki wa kisiwa hicho. Kisiwa hiki kinapatikana katika mkanda wa visiwa karibia 60 vilivyo katika bahari ya Hindi, visiwa vinavyofahamika kama Chagos Archipelago. Na kisiwa hiki ambacho ni kikubwa kuliko visiwa vingine katika mtiririko huo ni masalia ya sehemu chache sana ambazo bado Mwingereza anazimiliki tangu wakati wa ukoloni. Sasa mwanzo nilikuwa nikisema kuwa eneo hili lina kambi za kijeshi za Marekani, na sasa na kueleza habari za Mwingereza kumiliki kisiwa hiki. Je, namaanisha nini? Wacha tuangalie uhusiano wa Marekani na kisiwa hiki. Tuanze mwanzo kidogo. Wakati Mwingereza anamiliki kisiwa hiki na vingine katika eneo hilo vilikuwa ni makoloni tu, lakini baada ya utumwa na ukoloni kuisha, mataifa haya yalitakiwa kuwapa wakazi wa maeneo hayo uhuru wao. Sasa kumbuka kuwa watu wengi waliozaliwa katika kisiwa hiki cha Diego hawakuwa wamiliki halali, bali walikuwa watumwa walioletwa kufanya kazi, na sasa walizaa watoto, na hao watoto walihesabu kuwa kisiwa hicho ndio nyumbani. Sasa baada ya Mwingereza kuanza kujiondoa katika eneo hilo, huku umiliki ukibaki mikononi mwake, katika miaka 60, Marekani akaona umuhimu wa kuwa na kambi ya jeshi katika maeneo ya bahari ya Hindi, na hii ilikuwa ni kwa sababu kadhaa ambazo nitakueleza hapo baadaye.
Sasa Marekani ikabidi aongee na mmiliki wa eneo hilo ambaye ni Mwingereza, na wakakubaliana mwaka 1966 Marekani akapangishwa ardhi hiyo kwa miaka 50 ili aitumie kwa masuala ya kijeshi. Lakini katika wakati huo kulikuwa na tatizo, kwani Marekani alitaka kisiwa ambacho hakina mtu, yani yeye asimamie kila kitu bila kuingiliwa na raia wa aina yoyote. Na hapo ndipo mwaka 1968 Uingereza na Marekani wakashirikiana kuwaondoa raia wa eneo hilo kinguvu na kuwapeleka katika visiwa kama Seychelles na Mauritius. Jambo hili lilipingwa vikali na watu wengine, lakini ilikuwa sadaka ndogo kutoa kwa Marekani ukilinganisha na umuhimu wa eneo hilo kijeshi. Hivyo baada ya muda, Marekani akabaki mwenyewe katika kisiwa alichokipanga kwa miaka 50. Swali ni je, kwa nini Marekani alilitaka sana eneo hili? Lazima kuna sababu. Ndiyo, sababu ipo na ni ya kimkakati sana. Inadaiwa katika miaka ya 60 vita baridi kati ya Marekani na Umoja wa Kisovieti ilikuwa imepamba moto sana. Propaganda za kijamaa za Wasovieti zilikuwa zikienea sana katika maeneo ya Asia mpaka kuja karibu na Afrika Mashariki. Jambo hili lilimtatiza sana Marekani, na alijua baada ya muda mataifa ya Umoja wa Kisovieti yataimarisha uwepo wa kijeshi katika eneo kubwa la Bahari ya Hindi na Marekani atakosa ushawishi kabisa katika eneo hilo. Hivyo ili kuzuia hilo, Marekani akawahi na kujenga kambi eneo hilo. Kambi hii imekaa kimkakati sana, kwani eneo hilo ni katikati ya Bahari ya Hindi. Hii inamaanisha kuwa Marekani anaweza kuendesha shughuli zake katika maeneo kama pwani ya Bahari ya Hindi ya Afrika Mashariki, hivyo atagusa eneo lote la Afrika, lakini pia Mashariki ya Kati, yani Middle East, lakini pia pwani za kusini mwa Asia, na hii ilimaanisha Asia kiujumla. Hivyo baada ya kulipata eneo hili, Marekani akamwaga wanajeshi wengi sana katika eneo hilo ili kuanza ujenzi. Inadaiwa mwanzo walitaka kutengeneza kituo cha mawasiliano tu ya kijeshi, lakini baada ya kuona faida yake wakaanza kufanya ujenzi mkubwa. Majengo mbalimbali ya kijeshi yalijengwa. Inadaiwa mpaka kuna kituo cha NASA cha kuweza kusaidia vyombo vya angani endapo vitapata dharura ya kutua katika maeneo hayo. Lakini pia kuna kiwanja cha ndege na bandari kubwa sana inayoweza kupokea meli kubwa za kivita mpaka zile zinazobeba ndege za kivita. Eneo hilo lilimsaidia sana Marekani katika kutuma vikosi na kutunza vifaa vya kijeshi katika vita ya Afghanistan mwaka 2001, lakini pia hata kutuma ndege za kijeshi kule Iraq. Katika eneo hilo kuna uwanja mrefu sana wa ndege wa maili 3 ambao unatumika kurusha ndege za kivita na kuzituma mpaka maeneo ya Mashariki ya Kati ambako Marekani amekuwa akipigana kwa miaka mingi. Pia kambi hiyo imewekwa kama kituo cha kujaza mafuta kwa ndege za kijeshi. Licha ya mambo hayo kuonekana mazuri, lakini kuna mambo yamekuwa yakinyoshewa kidole, kwani Marekani amedaiwa kutumia eneo hilo kwa masuala ya siri. Inadaiwa kwamba katika kisiwa hicho kuna gereza la siri ambalo limekuwa likitumika kuwatesa wafungwa, hasa wanaohusika na masuala ya kigaidi. Kutokana na tuhuma hizo kuwa kubwa na zinazojirudia rudia, Ikulu ya Marekani imekuwa ikikanusha mara kwa mara na kudai kuwa hakuna jambo lolote linaloendelea kama hilo. Watu hawajui waamini nini, lakini kinachofahamika ni kuwa hakuna mwandishi wa habari anayeruhusiwa kufika eneo hilo. Japokuwa Bahari ya Hindi ni huru kwa mtu kupita, lakini hakuna meli inayoruhusiwa kufika karibu na kisiwa hicho. Ni watu wachache sana kutoka jeshi la Marekani wanaoruhusiwa, lakini hata hao wanaoruhusiwa hawaruhusiwi kuja na wenza wao. Mambo haya yanafanya watu wengi kuwa na hisia kuwa kuna mambo ya siri yanaendelea katika kambi za jeshi kisiwani hapo. Taarifa zinadai kuwa ndege za kibiashara zinaruhusiwa kutua endapo tu kuna dharura na si vinginevyo. Asante kwa kutazama video hii. Kwa sasa wacha nitume salamu kwa watazamaji wangu walionifollow. Salamu zikufikia Dakon Pesa kutoka Mozambique. Salamu zikufikie Said Madenge. Na mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.